Basi nilivyoambiwa wewe unaelekea wapi, mimi nikawaambia mimi niliulizwa unaenda katika kanisa lipi?
Mm.
Hawakusema kwamba unaenda katika msikiti, niliulizwa unaenda katika kanisa lipi? Maana yote Waislamu liliitwa kanisa, Wakristu yaliitwa tu kama ni makanisa yote.
Mm.
Mimi nilisema kwamba mimi nabaki kule kule nilikojichagulia mimi mwenyewe na wala siwezi kubadilishwa na mtu yoyote.
Nilikokuwa. Mm. Kwa sababu tunaisikia kutoka wapi sasa hivi?
Hayo maneno kwa kweli nafsi yangu tu ndo ilikuwa inasikia hivyo na kujibia mimi mwenyewe nilikuwa najibia tu katika nafsi.
Eh. Yaani kwa kifupi ulikuwa yani humuoni mtu au humuoni kitu chochote, unasikia sauti inakwambia hivi.
Simuoni
Aha.
Basi hapo tukatoka. Tulivyotoka pale, kilichofuata mawe sasa
Mm.
yale mawe yalikuwa yamepangwa kama jinsi zinapokomea hapo singibodi, ila ukiangalia hivi juu hata mwisho wake huuoni.
Mm. Mawe yalivyokuwa mengi kwenda juu.
Yani yamebebana, yameshikana kama sumaku vile, ila ni makubwa.
Eh.
Unajua ukubwa, hata hii nyumba inaweza kuwa ni ndogo ya mviringo ya duara.
Kwa ukubwa wa jiwe hilo. Aha.
Sasa yale mawe yalikuwa yana kila aina ya ladha, tamu, chungu, la baridi, la barafu, yani kila ladha ambao huwa hata kama kitu kila unafurahia, yani kila kitu kilikuwepo katika yale mawe.
Mm. Mm. Mm.
Basi yale mawe yalikuwa na asili moja. Mimi nilikuwa nimelazwa katika pale chini.
Mm.
Yale mawe yalikuwa yanajiachia jiwe moja moja, likiwa la kuja kukusaga, jiwe linakuja linakusaga, yani unakuwa kama vile gari lile linalo greda linalotengeneza barabara kulainisha ile nani
Yaani kama ma bulldozer nani yanakongoa barabara. Mm.
Basi likitoka hilo linakuja likiwa kama
Kwa hiyo yaani nakuponda wewe unasambaa kabisa yani.
yani unasambaa kabisa, unalingana na ardhi,
Eh.
alafu baadaye unarudi katika hali yako ya kawaida.
Aha.
Linakuja lingine likiwa kitu kichungu, si unakifahamu kwamba hiki hakiwezekani hata kulika.
Ah. Ah.
Sasa ule uchungu ulikuwa sio wa nchi hii, yani ni uchungu kweli kweli.
Mm. Mm.
Unasema yani sasa ndo mavitu gani? Hiyo hali inatoweka.
Yaani linashuka likitu kama maji yanasikia machungu.
Unayasikia ladha kwenye ulimi wako sasa.
Ah. Ah.
Kikiwa kama kitu kitamu, ukisema tu hapo hapo linafutika, linakuja
Kwa hiyo unanogea na kwa
linakuja tena lingine.
Eh.
Basi hiyo hali kwa kweli mpaka yale mawe kwa kweli hayakufanikishaga kuisha.
Yakuwa nashuka tu yani.
Yalikuwa yanashuka tu,
Na yakija ya likikusaga vile unasikia maumivu au
yani tu wewe unaona tu kabisa kwenye ardhi kabisa, yani pamenani
wewe unakuwa unahisi maumivu yoyote au uhisi chochote, unajua unapotea, unaona kabisa hapa nimeumia, lakini uhisi kama umeumia.
maumivu utayasikia.
Mm.
Maumivu nilikuwa nayasikia, yani kwamba hapa ninaumizwa hivi, alafu nasagwaje hivi.
Eh.
Hilo likitoka linakuja, unajua giza, tunasemaga masika leo hii kuna giza.
Eh. Eh.
Sasa hiyo inakuwa sio giza tena unayoifahamu wewe, yaani likitua jiwe la giza mpaka unasema kwa kweli
Eh. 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 Linatua linaweka giza likuponde lakini.
yani lile linatua, sio kwamba limekuponda, yani linakuja na yani kwa kuyayuka giza tu, yani linaweka utandu wa giza mpaka unasema kwa kweli hii sio kawaida.
Eh. Eh. Eh.
Likija la mwanga mpaka unasema hapo ndo sawa.
Eh. Ukitamani tu kwa sababu kama penyewe linaondoka.
Linatoka linakuja la design nyingine.
Linakuja lingine. Kwa hiyo likija tayo la maji, kwa hiyo likifika linakuja linakumwagia maji, linajaza maji, likuponde la nini linakuja kama vile mvua inavyoshuka.
Ikiwa kama mshale, unaofahamu mshale, mtu kaachia ta, basi litakuja huko na kuja kukuchoma,
Mm. Mm. Eh. Eh. Na linakuchoma.
linakuchoma kweli kweli.
La moto lilikuja?
Yaani kila design ambayo unaoiona huku duniani, nzuri, mbaya, sijui, yani mpaka na ambavyo vingine labda unavisikiaga tu kwa kuhadisiwa, kule vilikuwepo, yani sio vya
Eh. Eh. Kwa mpaka unazungumzia mpaka labda kinyesi au maji machafu hivi.
hivyo hivyo, hivyo hivyo.
Eh. Kwa hiyo inaweza likaja la kinyesi likashuka hapo ni harufu wenyewe.
Kikakushukia unasema kwamba yani sasa hapa ndo nini sasa, hilo linatoka. Ikiwa kama tope lile linaweza likaja huko, jiwe tayari linakuja lina kukandamiza matope yale, unakuwa hueleweki.
Eh. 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 Mm.
Ila yanapotoka sijui yanatoka na kurudi, yanakuwa yanaendelea tu, maana hayaishi.
Eh. Kwa kifupi kila aina ya kitu ambacho huku duniani tuko nacho kilikuwa kinashuka, mchanga, si nini.
Yani kila kitu, yani wewe useme kwamba sijui mdudu gani ambaye anayekuuma, basi kule, yani yale mawe yalikuwa yana ladha ya kila kitu ambacho unachokifahamu.
Yaani mpaka na wanyama na wadudu yalikuwa yanashuka na aina hiyo pia. Kwa inaweza likashuka la sisimizi.
Ila mengine hayakunipata, kwa mfano kama nyoka sijui nini, mengine sikuyaona kwa sababu yalibaki, nilikuwa nayaona yamepangana.
Eh. Eh. Ila ulikuwa unaona yamepangana.
Ina maana yangenishukia yote, ina maana pale ladha zote ningekuwa nazipata.
Ungeonja ladha zote.
Basi
Ehe. Sasa ilikuwaje yani? Yaani hebu tupe matukio mengine yaliyofuata baada ya kutoka pale kwenye yale mawe ukaenda wapi tena ukatokea huko wapi?
yani baada ya kutoka kwenye yale mawe, nilichokiona tena,
Mm.
kwanza niliona niko katika kaburini nimezikwa, ila zile kaburi zilikuwa ni za vioo.
Ah.
Ila sasa katika kaburi hizo nilizokuwa nimezikwa, kaburi ambalo nililokuwa nimezikwa mimi lilikuwa halina mwanga mle kaburini mle ndani, ila kuna kaburi zingine zilikuwa ni nyingi tu zimesambaa kila sehemu.
Mm. Mm.
Ila sasa nilichotamani kwa wenzangu na mimi mpaka nikalalamika, nikasema mimi mbona kaburi langu halina mwanga?
Mm. Ah.
Kwa kweli mwanga ulikuja, ila ukawa nusu nusu kweupe, nusu giza.
Mm. Mm. Sasa kwa upande upi sasa, kwa ubavu au kwa mwili?
Yaani upande wa ukuja kichwani ndo palikuwa
Peupe.
kweupe,
Alafu kuanzia kifuani kushuka chini peusi.
pakawa peusi. Halafu katika hilo kaburi nilikuwa nimezikwa, likawa CNA, yani nikinyoosha miguu hivi naona nimejikunja.
Ah. Ah.
Nikasema hivi, mbona hili kaburi mmenilaza CNA?
Ah.
Basi hilo kaburi kio nilisikia mimi mwenyewe kwa masikio yangu kimejivuta sha, nikajaribu kunyoosha miguu, nikasema hapa ndio sawa.
Ah. Ukanyooka.
Kwa kweli palibaki hivyo hivyo.
Ukarelax kidogo. Ukapumua ukasema hapa asante. Sasa huku sasa duniani nini kilikuwa kinaendelea? Baada wewe uliposhtuka ulikuwa unahadithiwa nini? Yaani wakati haya yote yanaendelea, mfano hivyo kuna huku nini kilikuwa kinaendelea? Ukiwa umelala tu na hatari usiku asubuhi imeshafika.
Nikiwa nimelala kwa kweli kilichokuwa kinaendelea, maana palivyokucha asubuhi walivyokuwa wananihadisia, majirani walikuwa wamekusanyikana na wanadai kwamba joto ilikuwa imebaki kifuani, kwamba wengine wanasema tunasubiria hukumu ya mwisho, Mungu apitishe waamuzi wake, basi watangaze msiba.
Walivyokuwa nakuhadithia sasa. Mm. Ndio. Eh.
Na hawakuamini, wakadai kwamba mimi najidanganisha, kwamba labda ninayoyasema, kwa sababu nilivyozinduka nilianza kuongea maneno ya ovyo ovyo.
Eh. Eh.
Sasa hayo maneno ikabidi wapelekewe taarifa nani viongozi wa dini, ikabidi wakaambizana na waumini, wakaja kunifanyia maombi.
Eh.
Kuna vitu fulani, kwa sababu Ukristo mimi nimeuingia nikiwa mkubwa na wala mafundisho yoyote yale bado sijayapata vizuri.
Ah.
Kuna vitu fulani hivi nililetewa vya kuja kutafuna.
Mm.
Walidai kwamba tuone kama atavitafuna hivyo vitu, kama anazungumza uongo vinamponyoka vinaanguka chini.
Mm.
Kwa kweli mimi nilituchukua tule tupunje, ila mimi nilihisi kama ni chumvi fulani hivi, nikabugia mdomoni nikatafuna.
Mm.
Kwa kweli nikaambiwa meza, nikameza.
Mm.
Kwa kweli ndugu mtangazaji, hali halisi ndo ilikuwa hivyo.
Sasa tulikuwa bado hatujamaliza kwenye yale matukio.
Bado
Tuendelee. Baada ya kutoka kaburini, nini kiliendelea pale kaburini sasa?
basi baada ya kutoka pale, kilichoendelea tena kitu kingine
Mm.
katika mule ndani, mimi nilimokuwa nahisi nimelala, ila sasa kulingana na hao waliokuwa wamenizunguka majirani niliokuwa nikiyaona, niliona kama watu wawili walikuja katika ule ukuta wa nyumba, wakawa wamesimama, wamepiga mpaka shungi juu, na nguo zao ni za heshima tu wamevaa, ila ni nyeupe, sio kwamba labda zina rangi za madoa fulani, nyeupe zote.
Mm. Ndio. Ndio. Mm. Mm. Nyeupe zote. Mm.
Na mwanga niliuona unawaka katika ule ukuta, yaani mimi mwenyewe nilikuwa nauona ule mwanga sehemu walipo wao, yani mwanga hivi umewazunguka.
Sehemu walipo wao sasa, si ndio? Mm. Mm.
Basi hata rozari nilikuwa nao nimeivaa na yenyewe ilikuwa inawaka mwanga.
Ndio, natoa mwanga.
Basi toka ya hapo kuna mengine maneno kweli mtu kuyaamini huwa ni shida.
Mm. Mm.
Kwanza pia haya maneno nilihadisia pia na ndugu, lakini waliniita mimi kwamba nimevuta bange.
Mm. Nini maneno gani hayo na kitu gani kilichotokea mpaka watu wakasema siku?
Kama jinsi hapa tunavyozungumza na wewe ndugu mtangazaji, haya maneno kwamba ninakuhadisia yaliyojitokeza kwangu mimi.
Eh. Eh. Mm. Mm.
Nilienda katika ndugu yangu ambaye ni kaka yangu, ila
Mm.
nikataka kuzungumza, ila yeye kaka alikuwa ni mkali, hakutaka kwanza kusikiliza hayo maneno na kunitishia tu kwamba nimevuta bange.
Mm. Mm. Mm.
Na
Tukio gani ambalo unasema kwa kweli kwa haya yote hili kiukweli linanifanya niendelee kumkumbuka Mungu, au liliniumiza au nililifananisha kabisa na maisha ya duniani nje ya haya ambayo umeyazungumza?
yani pale yale mawe yaliyokuwa yakishuka
Mm.
na ladha zake nzuri,
Mm.
kwa kweli hata mimi pia yalinifurahisha.
Mm. Hicho ndo kitu ambacho unahisi kwamba ni starehe ambayo ulioipata kule.
Ni starehe ambayo ukiipata ikawa ya hivyo hivyo moja kwa moja, kwa kweli utaishi na kujinenepea pasipokuwa na shida yoyote.
Eh. Eh. Ni jiwe la namna gani ambalo lilikufanya ustarehe zaidi?
Yaani hilo jiwe kwa kweli siwezi kukuambia hata kwamba sijui ilikuwa la rangi gani.
Ah, yani ilikuwa la ladha gani? Yani ilikuwa la nini hilo?
Yaani utamu tu wa kitu kitamu, ikiwa kama nyama za kukaangwa, wewe unazifahamu nyama za kukaangwa, yale mawe yalikuwa yanashuka.
Eh. Eh.
Na zile nyama sio kwamba labda wewe utazila, yaani ukiziona tu tayari wewe roho yako inaridhika,
Tayari umeshiba. Kwa hata haya maji yalikuwa yakishuka hivi. Yaani ukiona tunahisi utamu yani hata usipokunywa.
usipokunywa yani unahisi utamu.
Ah.
Ndo
Sasa ilikuwaje ukajikuta sasa umerudi tena huku duniani? Ilikuwaje kwaje? Tukio la mwisho lilikurudisha duniani ilikuwaje?
yaani mimi tukio la mwisho kunirudisha huku duniani, kwa kweli mimi nilikuja tu kujikuta mimi nimesharudishwa katika hali yangu ya kawaida, ila sasa maneno yale
Mm. Sawa, sasa ni tukio la mwisho ambalo la kule Baadaye ukaja kushtuka, unaona watu wako busy na wewe. Nini kilikuwa ni
Yaani tukio la mwisho pale,
ambalo lilikurudisha duniani, ambalo baada ya ile ndio ukaja ukashtuka huko duniani?
yaani mimi baada ya hapo niliulizwa kwamba wewe unataka kwenda wapi? Mimi nilijibu kwamba hivi, ila aliyekuwa ananiuliza mimi sikuwa namuona. Nilijibu kwamba hivi, mimi jamani, nahitaji mnirudishe huko huko nilikopazoea, sihitaji kupelekwa katika sehemu nyingine. Ina maana nilikopazoea ni huku ambako kila mtu anapafahamu kwamba kama hii Usagali, kama hii wapi Lolangulu, ndo katika sehemu tulizozizoea. Basi nilivyorudishwa katika hiyo hali yangu ya uzima, nilichokiona mimi, watu wamejiandaa maji ya moto na kauji wanakoroga kakunywa, mimi ambaye walikuwa wakiniita mgonjwa. Basi wakaenda kunikanda kanda hii,
Wakati huo, wakati unakwenda kulala haukuwa mgonjwa.
sikuwa mgonjwa. Hata hiyo hali ya kusema kwamba kukoroga uji na nini, mimi sikuwa naumwa, wala kusema kwamba labda kuna sehemu inatonesha sijui vipi. Hiyo hali kwa kweli mimi sikuwa nayo katika mwili wangu, na walihitaji kwamba wanipeleke hospitalini. Nikawaambia hivi, jamani, huko hospitalini hata kama mnanipeleka mnapoteza hela yenu tu ya bure. Mimi hapa siumwi, mimi niko mzima kabisa. Ila nilikuwa kila nikikaa, nikija kuinuka labda nisimame, nasikia viungo vinaachia,
Vinaachia jana.
vinalia ka ka. Sasa hapo ina maana hali niliyokuwa nayo ilikuwa sio shwari.
Wenyewe wanasema ulikuwa kwenye hali gani?
Wao wanadai hali ilikuwa sio nzuri,
Ulikuwaje?
yaani ilipokuwa kwa kweli nilikuwa sijitambui, na kwamba wanasema mwili ulikuwa umeshapoa, joto joto tu ndo kalikuwa kamebaki baki tu kifuani.
Na walikwambia ni tangu umelala ni muda gani? Kimepita kipindi gani?
Hawakufanikiwa kuniambia hivyo, wala sikuulizwa hayo maneno.
Wao sasa wewe si ulikuwa hujui kinachoendelea? Yaani walikwambia bwana umelala siku mbili nzima unaumwa hapa, alafu unasema uumwe wewe. Au tangu saa 1 asubuhi uko hivi
Yaani kwa siku mbili sikulala kwa siku mbili.
Siku mbili.
Ilikuwa ni masaa tu, kuanzia huo usiku, sijui ilikuwa ni saa 8 mpaka kwenda kucha, mpaka kajua kuchemka chemka, sijui sasa ilikuwa mpaka saa ngapi.
Saa 5, saa 5.
Labda saa 5 au saa 4, saa 4 ndio ile hali ya kuja kuzinduka, ila nikawa najiongelea maneno hayaeleweki, ya kuuzi watu, ya kuchekesha, mengine ndio hivyo hivyo.
Sasa
Na kilichofuata pale, walikuwa wakija kunisalimia kwamba bwana za asubuhi. Kwa kweli hiyo salamu mimi nilikuwa siko tayari kuiitikia.
Yaani ulikuwa unajisikiaje kwani baada ya kurudi katika hali ya kawaida, afu walikuwa wameenda kuchemshia maji, wanakuwa unainuka, unaweka mguu chini unainuka.
Nilichokuwa
Yaani ulikuwa unajisikiaje? Mwili ulikuwa unajisikiaje? Akili ilikuwaje? Yaani ulikuwa uko vipi?
yaani akili ilikuwa haiko sawa sawa, ilikuta imeyumba kidogo. Kusema kwamba labda tutakaa labda mazungumzo kama jinsi tunavyoongea saa hizi, mazungumzo ya kuelewana, inakuwa hamna.
Yaani wakati mwingine ulikuwa unazungumza kitu ambacho hukijui.
Yaani maneno yalikuwa hayaeleweki.
Wewe mwenyewe hujui unaongea nini.
Ila kuna baadhi ya maneno baadaye, sijui ndo siku hiyo hiyo, sijui siku ya pili yake, hapo sasa sikuelewa kwamba hiyo salamu aliyokuwa wakiwa wananisalimia za asubuhi, sielewi hiyo hali ilirudi kwa siku hiyo hiyo au kesho yake, kwa sababu walikuwa wakinisalimia za asubuhi, mimi nakaa kimya.
Namwanzisha mimi mwenyewe kumsalimia tumsifu Yesu Kristu, akijibu milele amina, basi pale mimi najisikia vizuri.
Yeah. Mm.
Tofauti na hivyo ilikuwa hamna.
Ilikuwa ugomvi yani.
Ugomvi hamna, kupigana au kuna ni maneno labda ya kumtukana mtu hamna.
Yeah.
Na nilichokuwa nimenani mimi nimeelekezwa mpaka na mwanamke wa kuoa, ila hiyo sasa sijui, ila kama
Kule